Kivumbi kimetifuka Nairobi kwenye chaguzi za UDA huku wazito wa chama hicho waking'ang'ania vyeo kwenye uchaguzi unaoendelea wa chama hicho. Mashindano haya yanakisiwa kuwa yamechemsha siasa kali chamani na kuibua uwezekano wa mgawanyiko kwenye chama tawala. Jijini Nairobi, vigogo Johnson Sakaja na James Gakuya miongoni mwa wengine wanagaragazana kwenye kipute cha kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwenye kaunti ya Nairobi, huku Sakaja akimsuta naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kudakia kipute hicho.
Ni wazi sasa kwamba chaguzi zinazoandaliwa na chama cha UDA huenda ndiyo msukumo wa joto la kisiasa ambalo limeshuhudiwa ndani ya chama hicho na ambalo linaendelea kuchimba mpasuko kwenye chama tawala. Wazito wa chama hicho wamezidi kupimana misuli na kubadilishana cheche siyo chache. Hapa Nairobi, mgaragazano umeshuhudiwa kati ya Gavana Johnson Sakaja na mbunge wa Embakasi ya Kaskazini James Gakuya miongoni mwa wengine kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mwenyekiti wa chama Nairobi. Inasemekana kwamba Gakuya tayari ana uungwaji mkono wa naibu wa rais Rigathi Gachagua, jambo ambalo limemkera Gavana Johnson Sakaja.
Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi.
Semi za Sakaja kwenye kampeni yake kusaka wenyekiti wa UDA Nairobi, hata hivyo, umekutana na makashifu kutoka kambi ya naibu wa rais, wandani wa Gachagua wakitaka Sakaja kumheshimu naibu wa rais.
Kwa sababu tukiendelea kukubaliana na watu wachache ambao wanataka kuleta fitina ndani ya serikali na kukosea heshima wa naibu wa rais, sisi tutaharibu chama hicho, na sisi hatutaki kwenda hiyo direction. So we want to call upon the UDA disciplinary back, na nimuulize ndugu yangu, kwa sababu Sakaja ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye bunge. My brother, enda pole pole, enda pole pole.
Gachagua hata hivyo amejiepusha na mgogoro huo, akishinikiza umoja kwenye chama na kama ilivyo ada yake siku hizi, akiendeleza kampeni yake ya kuunganisha Mlima Kenya.
Kama watu ya region hii tuungane wote, nikimuongoza nyuma ya rais wetu, tumsaidie, tuwe waaminifu kwake, tumuheshimu, ndio aweze kufaulu.
Uongozi wa chama cha UDA umeendelea kukashifu mgogoro huo, Katibu Mkuu Cleophas Malala akitoa onyo la kuchukuliwa hatua ya kinidhamu kwa wahusika, akiwataka kulipunguza joto la kisiasa kwenye chama cha UDA. Munene Weru, Runinga ya KU.